There is no other God.
Amen, amen. Ameshaomba, tunaendelea na huduma. Amen.
They already prayed. We're going to continue with the word.
Cha kwanza ninashukuru viongozi wa kanisa.
First, I want to thank the leaders of the church.
Tunawashukuru tena kwa huyu muda umetupatia.
We thank you guys for the time you gave us.
Na nikishukuru tena kamati,
And also the group.
na nikishukuru tena vijana.
And also the youth.
Amen, amen. Tumpepee Bwana.
Let's raise the hand for the Lord.
Amen. Mwambie mwenzako leo tunakula
Amen. Tell your friend today we're going to eat spiritual food.
chakula ya roho. Si ndio hivyo?
Isn't that right?
Amen, amen.
Amen.
Leo nina swala moja ambalo natamani nikuombe.
I have a question I want to ask.
Kama vile makamu wa rais ameshasema,
Just as the vice has said,
makamu wa rais Fidela
the Vice President Fidela, she already said,
alishasema, jiulize wewe uko wapi na Mungu.
ask yourself, where are you with God?
Na pia leo nitakuomba
And today also I'm going to continue to ask you,
unisahau nafasi yako, nafasi yangu maishani mwako.
forgive me.
Unisahau mimi kama dada yako,
Forgive me as your sister
unisahau kama mkubwa wako, kama mimi ni shemeji unisahau,
or your old sibling, or if you're in love, forgive me.
kama mimi ni mtoto wako nisahau, kama mimi ni mjukuu wako nisahau.
If I'm your child, forgive me. If I'm your grandkid, forgive me.
Leo ninatamani mnione kama mtumishi wa Mungu
Today, I want you to see me as a servant of God
ni ambaye ameteuliwa kuwapa maneno kutoka kwa Mungu.
that was chosen to give you the word that came from God.
Leo usione Delphine yule ambaye anaendana na watoto, yule ambaye ni kiongozi wa vijana.
Don't see Delphine, the one that goes with the children, the one that leads the youth.
Leo ninatamani unione kama mteuliwa wa kusema neno la Mungu.
Today, see me as the one that's chosen to give the word of God.
Amen. Na mimi ninaomba nafsi yangu ipunguke.
Amen. And for me, I ask that
Nafsi yangu, myself,
myself, I ask myself that I may be less so God can be seen in my life.
Mungu aonekane ndani yangu. Amen.
Amen.
Sasa ninatamani kushukuru yule aliyeniteua kuwa miongoni mwa viongozi wa vijana.
So I thank the one who chose me to be among the leaders of the youth.
Cha kwanza nilikuwa nimekataa hii huduma.
I had not want to do this calling.
Aliniita akasema, tunaona kwamba wewe hii nafasi ingekufaa.
As they come and say that this position is fit you.
Lakini nikasema hapana.
Then I said no.
Lakini kulingana na hekima Mungu aliyompatia,
But based the knowledge God has given me,
Mungu aliyempatia yule mtu,
or the knowledge God has given the person,
akasema wacha kwanza tuitishe kikao.
let's call up a meeting first.
Tuitishe vijana wote
Let's call up all the youth so they can choose.
wachague. Akasema fulani na fulani atafanya hii kazi,
This person, this person will do this work,
fulani na fulani atafanya hii kazi.
and this person and that person will do this work.
Delphine, wewe tutakupatia kazi ya kuwa mwandishi.
And the friend will give you a job to be secretary.
Na mimi nikakuwa nimemwambia hapana.
So I had disagreed.
Akaitisha vijana akasema, mnasema ndio?
And they called the youth and they said, do you guys agree?
Na vijana wakasema nini?
And the youth said, well, they agreed to it.
Ndio. Sasa yeye alikuwa ni sauti moja, alikuwa rahisi kumkatalia.
He was only one voice, so he was simple to deny.
Lakini wote waliposema
But once all of them agreed,
ikakuwa inanishinda kukataa tena.
so I couldn't deny anymore.
Na nikaendelea kuwa na visukosuko,
So I also had
ibibazo bimwe bimwe.
problem or questions.
Ni kwa kuwa nikasema, labda mimi sifai kwa hii kazi.
I said, maybe I'm not fit for this job.
Lakini Mungu akaendelea kupitia ule mtu
But God continued to that person,
akanionyesha umuhimu wa nafasi yangu katika hii kamati.
and He showed me the importance of my job in this group.
Na tena niwashukuru kamati kwa kuendelea kunipokea na kunivumilia.
And I thank the group for continue to be patient with me.
Maana haya yote tunaona,
Because all of this that we see,
hii my youth night tunafanya,
all this youth night that we do,
sio eti ni mimi peke yangu,
is not because of me, myself,
bali ni kwa sababu ya team tunayo. Tuwapongeze jameni.
but it's because the team that we have.
Na kwa hiyo tukiendelea,
But when we continue,
Mungu alinisaidia kuelewa kwamba mimi Sikujichagua mwenyewe kuwa kiongozi,
God has helped me That I didn't choose myself to be one of the leaders, but I was chosen.
bali nilichaguliwa. Sasa Mungu akaendelea kunionyesha na wengine waliochaguliwa
And then God continued to show me those who were chosen.
na hawakuomba cheo cha uongozi.
And then he asked to be leaders.
Lakini kwa sababu mtumishi wa Mungu mmoja alishasema
But as one of the servants of God already said,
wale ambao tumechaguliwa inabidi tutendee hii kazi haki.
those who are chosen, we must do this work in the truth.
Amen.
Amen.
Sasa tuanze kwa Musa
Let's start with Moses.
Kutoka sura 32. Hapa tunakupatia jukumu la kusoma. Amen. Mimi ninakuonesha nafasi hapo, tunakupatia jukumu la kusoma.
It's for you to read.
Kutoka 32, Exodus 32 na Hesabu 22,
Exodus 32 and then number 22.
12, 22.
12.
No, sorry, 12, samahani ni mimi.
Number 12. Numbers 12. Sorry, I messed up.
Sasa hapo ukiendelea utasoma kuhusu Musa, utasoma habari zake, vile yeye alikuwa ni mtoto wa Israeli na akateuliwa kuwa kiongozi wa wana wa Israeli,
And when you continue, you're going to read about Moses. You're going to read about his story, how he was an Israel child, and that he was chosen to be their leader.
na
And afterwards,
baadaye ya hapo Musa kuchaguliwa akaongoza Wanaisraeli kutoka Misri.
after he was chosen, he led the Israelites from Egypt.
Na ukiendelea kusoma hivyo mistari hiyo sura nimekuonesha,
And if you continue to read those verses that I have gave you,
utaona jinsi Musa alikuwa analilia wana wa Israeli.
you're going to see how Moses was crying for the children of Israel.
Hata wakikosea, wakifanya dhambi, alikuwa anawalilia, na Mungu aliwaokoa kupitia maombi yake.
Even when they sinned, he was crying for them. And God saved them through his prayers.
Wakati hata dada yake mwenyewe alikuwa ameongea maneno mabaya juu yake, akakuwa mgonjwa.
Even his sister, she was speaking bad about him, that he was sick.
Musa aliomba tu na akapona.
And Moses prayed and she was healed.
Amen.
Amen.
Sasa tutasoma kuhusu Daudi.
We're going to read about David.
Nikasoma kuhusu Daudi.
I read about David.
Daudi alikuwa mtu ambaye alikuwa anamlilia Mungu kwa muda wowote.
David was someone who cried for God every minute.
Ukisoma vitabu vya Zaburi, Psalms,
If you read the books of Psalms,
Daudi aliandika nusu ya vitabu vyote vya Zaburi.
David, he wrote half of the books of Psalms.
Na ukisoma sura zote mwanzo mpaka mwisho,
And if you read from the beginning to the end,
utasoma jinsi alikuwa analilia Mungu wakati wa shida,
you're going to see how he was crying to God in troubled time, in the happiness moments, everything and everything that he went through.
wakati wa raha, wakati wowote tu. Na Mungu akanionyesha kuhusu Mfalme Solomoni.
And God also showed me example of Solomon.
Solomoni alikuwa mtu ambaye alizaliwa mtoto wa mfalme.
King Solomon was someone was born as a child of king.
Sasa huo amejichagulia kuwa mfalme
So did he choose himself to be a king?
wala aliteuliwa na Bwana?
He was chosen by God.
Amen.
Amen.
Sasa tunasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 3
We're going to read 1 Kings chapter 3,
mstari wa 9.
verse 9.
Mtanisaidia, kuna mwenye nayo Kirundi wala Kiswahili.
Who has in Kirundi or Swahili?
Tunatamani tuheshimu muda.
I want to respect time.
Asante.
If someone having Swahili or Kirundi, First King.
Mimi nitasoma kwa Kiswahili.
I'm going to read in Swahili.
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, mwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi?
Let's.
Wahudumu wa mic please, mnisimamishe echo.
Mu Kirundi haravuga ngo 3:9, Abami ba Mbere baravuga ngo: "None rero jewe umusavyi wawe numpe umutima w'ubwenge, nshobore gucira abantu bawe imanza, menye gutandukanya ikibi n'iciza. None ninde yoshobora gucira imanza iri hanga?" Abami ba Mbere 3:9 aravuga ngo: "None rero jewe umusavyi wawe numpe umutima w'ubwenge, nshobore gucira abantu bawe imanza, menye gutandukanya ikibi n'iciza.
None ninde yoshobora gucira imanza iri hanga ryawe rihambaye? Amen.
Amen.
Kwa Kiingereza.
Let's read. So give your servant an understanding heart to judge your people, to discern between good and evil. For who is capable of judging these great people of yours? Amen.
Amen. Sasa hapa Solomoni alikuwa anajua kuwa hawa watu sio wangu.
King Solomon knew that these people was not his.
Mimi hata kama ni mfalme, hawa watu sio wa kwangu.
Even though I am a king, these people are not mine.
Hawa ni watu wa Mungu.
These people belong to God.
Hawa ni watu ambao wameteuliwa na Mungu.
These are people who were chosen by God.
Na mimi nimeteuliwa kuwa kiongozi.
And I have been chosen to be a king.
Mungu nipatie moyo, kwa lugha nyingine, wa hekima.
Give me a heart of a wise wisdom, wise wisdom.
Wisdom. Wakati wanakuwa wana shida, niweze kuchambua kuhusu hizo shida na moyo wa hekima.
So whenever they're in problem, I can be able to choose. I'll help them with wisdom in whatever they're going through.
Na Mungu akanisaidia tena.
And the Lord also helped me.
Nikasoma kuhusu Waamuzi,
I read about choice or Judges.
Judges. Na katika Waamuzi sura 13 hadi 15
Judges 13 to 15.
nikasoma kuhusu Samson.
I read about Samson.
Samson aliteuliwa kuwa kiongozi wa wana wa Israeli katika hicho kipindi.
He was chosen to be the leaders of the Israel in that time.
Na katika hicho kipindi vile alivyokuwa amechaguliwa, tulisikia jana mtumishi wa Mungu alihubiri kuhusu addiction.
And in that moment, just as he was chosen, we heard how the Son of God preached about addiction.
Na alisema kwa Kiswahili ninasikia kwamba ni usiabu ama usaibu.
Addiction.
Sasa hiyo addiction, yeye shida yake ilikuwa ni wanawake.
So his addiction was female.
Na Mungu alikuwa amemchagua aokoe watu wake.
And the Lord had chose Samson to save his people.
Wafilisti walikuwa wanatamani kuangamiza wana wa Israeli.
And the Philistines wanted to kill the children of Israel.
Lakini Samsoni, kama ukisoma mwisho, aliwasaidia kabisa.
But Samson, if you read at the end, he helped them.
Lakini na yeye alikufa.
But also he died.
Na nikagundua kwamba wewe kama kiongozi, kama unaendelea kupigana na dhambi,
And I figured out that you as a leader, if you continue fighting with sin,
utaokoa watu wengine, lakini wewe utaangamia.
you're going to save other people. But you're gonna destroy or you're going to die.
Na Mungu akanisaidia tena, nikaendelea kusoma.
And also the Lord helped me. And I continue reading.
Nikasoma Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili.
I read First King and Second King.
Kama vile nilivyosema, yale ambayo hatutasoma tunakupatia jukumu la kufanya research.
Just as I said, the things we don't read, we give to you to go read it.
Amen.
Amen.
Tunakubali hayo?
We agree to that?
Amen.
Amen.
Sasa nikaona kwamba
And I saw that
wafalme wote kama wanamfuata Mungu na walio nyuma yao wanafuata Mungu.
all the kings, if they follow God, and those behind them also follow God.
Kama wanakataa agano la Mungu
If they don't follow the law of God, and the ones behind them also, they will not follow God.
na walio nyuma yao hawatamfuata Mungu. Na Mungu akanionyesha
And also the Lord showed me,
kama mimi kama kiongozi siwezi kujishusha,
just for me as a leader, I cannot lower myself.
niombe Mungu hekima,
I ask God for knowledge.
na walio nyuma yangu hawatajishusha waombe hekima.
And they're also the ones behind me, they're not going to lower themselves, they're going to ask for knowledge.
Kama mimi kama kiongozi
As me, or as a leader,
nikose kumfuata sheria za Mungu,
if I don't not follow the law of God,
na walio nyuma yangu watakosa kufuata sheria za Mungu.
also the ones behind me, they will not follow the laws, the rules or the law of God.
Mimi kama kiongozi
For me as a leader,
nikiendelea kushindwa na dhambi,
if I'm yet continue to be defeated by sin,
nikiendelea kuacha dhambi iniongoze maishani,
if I become a slave to sin in my life,
na nisishangae walio nyuma yangu wakiwa vile vile.
and I shouldn't be surprised the ones behind me, they also become slave to sin.
Nikiwa mwizi,
If I steal or if I'm a thief,
Nikikosa kushauriwa,
and I don't be advised,
nikikosa tu kusikiliza yale ambayo wengine wananiambia,
and I don't take in the advice that people tell me,
na nisishangae walio nyuma yangu wakiwa vile vile.
I shouldn't be surprised the ones behind me if they follow my footstep.
Kama kiongozi ninapaswa kushauriwa.
As a leader, I must be able to take in advice.
Mithali sura 12 mstari wa 15 tutasoma.
Proverbs 12:15. We're going to read.
Tutasoma: njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza ushauri.
We're going to read. The ways of a fool is right in his own eyes, but a person who listens to advice is wise.
Mu Kirundi haravuga ngo Imigani 12 kuri 15 haravuga ngo inzira y'igipfu irabereye mu maso yaco ubwaco, ariko uwufise ubwenge yumvira inama agiriwe. Amen.
Amen.
Amena. Na tukumbuke kwamba kushauriwa
Let's remember to be advised.
sio eti tu ni watu ambao wananishinda umri ama miaka.
It's not just people who's older than me or have a higher title than I.
Mfalme Yosia alikuwa na miaka ngapi?
How old was King?
Alikuwa na miaka ngapi? Tusiwe na uoga, tuseme alikuwa na miaka ngapi?
How old was he? Let's not be afraid.
King Josiah, how old was he?
How old was he? Let's not be afraid. How old was King Josiah?
9, 8, amen.
He was 9 years old.
Sasa lakini aliteuliwa kuwa mfalme na akaongoza nchi yake, akawaambia tutarudia kwa sheria za Mungu.
But he was chosen to be a king. And he led his country. And he told him, we're going to go back to follow the laws of God.
Haya mambo ya kusifu miungu midogo midogo hatuna tena.
These things to worship small gods, we don't need to do anymore.
Huo hekima yake iliyotoka kwa Mungu,
Because the wisdom came from God that he had.
na akaongoza wana wa Israeli.
And he led the children of Israel.
Sasa utaniambia hekima tu ni mtu ambaye ni mkubwa wako?
So would you tell me that knowledge or wisdom is from someone else who's just older than you?
Ina maana hata Maua anaweza kuniambia kitu, anasema hapo umeenda pabaya, inabidi nisikilize.
Even my a small baby can give you an advice and you must listen.
Anaweza nionyesha kwamba hapa umefanya vibaya, inabidi nisikilize.
They can tell me you have done wrong here. It's must that you listen.
Na Mungu tena kaendelea kunisaidia
And the Lord continued to show me or help me.
na nikasoma kuhusu kiongozi wa viongozi wote. Ni nani anamjua?
I read about the king or the leaders, that's the top leader.
Ni nani anamjua?
Who knows him?
Tuambie mama. Amen, amen.
Jesus. Amen.
Kiongozi wa viongozi wote ni Yesu Kristo.
King of kings is Jesus Christ.
Kiongozi wa viongozi wote.
Or leaders of all leaders.
Mfalme wa wafalme kama ulivyosema.
King of kings.
Na ukisoma kitabu cha Yohana utajua kusudi lake ni nini,
If you read the book of John, you're going to see his purpose
kusudi lake aliitimiza kivipi,
and how he complete his purpose
na kwa nini alikuja hapa duniani.
and then why he came here on earth.
Ukipenda kuelewa Yesu kwa undani,
If you want to know Jesus
kwa undani, deeply, inabidi usome kitabu cha Yohana.
inside, deeply, it's a must that you read the book of John.
Yaani kamata mwezi mmoja uikae tu.
Take a 1 month and just read the book of John.
Yaani kila siku unasoma tu sura, utapata mambo pale.
And then every day you just read a chapter, you're going to find something there.
Na Mungu akanionyesha mstari ambao tunajua.
And then God showed me a verse that we all know.
Yohana sura 3 mstari wa 16.
John chapter 3:16.
Tutasema wote, for God. Lakini mbona mnaongea na woga? Si museme.
Why you guys afraid? Say it.
Amen. For God. Amena. Wa Kiswahili, kwa maana jinsi hii Mungu ulimwengu.
Amen.
Amen. Amen. Abikirundi
Kirundi.
Kuko urukundo rw'Imana yakunda abari mu isi ariko rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo umwizera wese ntazapfe
Ntazofa rubi. Amen.
Amen.
ubugingo budashira.
Zokera ubugingo.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Sasa huo mstari huo wote tunaujua, si ndio?
The whole verse we know, right?
Sasa kiongozi wa viongozi mkuu akanionyesha hivi:
So the leaders of all leaders showed me.
Delphine, hauwezi kuwa kiongozi kama haupendi watu wangu.
Delphine, you cannot be a leader if you do not love my people.
Vile mimi nilivyokuja hapa duniani,
Just as I have come here on earth,
nikakuja ili kuwaletea uzima wa milele.
so I can bring eternal life to you.
Nilikuja hapa kwa sababu ya upendo.
I came up here because of love.
Sasa we kama kiongozi, kama haupendi watu wangu, unafanya kazi gani?
So you as a leader, if you do not love my people, what job are you doing?
Unafanya kazi gani?
What job are you doing?
Vile vile Yesu Kristo alivyotupenda,
The same way Jesus Christ have loved us.
alikamata muda na watu wake.
He took time with his people.
Alikuwa anatembea na watu wake.
He was working with his people.
Alikuwa na mahusiano na watu wake.
He had communication with his people.
Je, Dere, unakuwa na uhusiano na watu wako
Therefore, do you have a communication with your people?
ambao kwanza ni wa kwangu?
First of all, the ones are for me.
Unatembea, unawapatia muda wako.
Do you give them your time?
Na Mungu, na kweli hata mimi nikasema, Baba unisamehe.
And I said, Lord, forgive me.
Nilikuwa sijawapatia muda nafuu ambao unatosha.
I didn't give them enough time.
Na Mungu tena akaendelea kunionyesha
So the Lord also continued to show me.
katika Yohana 19 na Yohana 20,
John 16, 20, 19 and 20.
19 and 20. Mungu akaendelea kunionyesha.
The Lord continued to show me.
Wakati nilipokuja nikajitoa,
When I came and I gave myself,
nilikufa pale msalabani kwa ajili yenu.
I died on the cross because of you.
Unajua wewe Delphine, wewe ni mwanadamu.
You know, you definitely, you are human.
Sasa hautaweza kufa msalabani,
You cannot die on the cross.
lakini ulibatizwa, si ndio?
But you have baptized, right?
Sasa tusome Warumi sura 6 mstari wa 3.
Let's read Romans 6, verse 3.
Verse 3 to 4.
Verse 3 to 4.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Bwana, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Amen.
Amen. Or do you not know that all of us who have been baptized in Christ Jesus have been baptized into his death? Therefore, we have been buried with him through baptism into death, so that just as Christ was risen from the dead through the glory of the Father, so we too may walk in his newest life. Amen.
Amen. Wakirundi.
Mu Kirundi haravuga ngo Abaroma 6:3 ngo canke ntimuzi yuko twese ababatirijwe kuba muri Kristo Yesu twabatirijwe kuba mu rupfu rwiwe? None rero kubabatizwa kwatumye duhambanwa nawe tuba mu rupfu rwiwe, kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe mu bapfuye n'ubwiza bwa Data wa twese, abe ariko natwe tugendana ubugingo busha. Amen.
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 Mu Kirundi bavuga ni guhamba akameremere ka kera. Suko.
Amen.
Yani utu wangu wa zamani inabidi niuzike.
Burying my old self.
Ule kama vile Yesu alivyokufa, na mimi utu wangu wa zamani ukafe.
Just as Jesus has died, so my old self also must die.
Utu wangu wa addictions ambazo hazitatusaidia
So my addiction also that's not going to help me.
ukufe.
Let it die.
Mambo ambayo hayampendezi Mungu
The thing that don't please God, let it die.
yafe. Tukisoma Mithali sura 6 mstari wa 16 hadi 19, tutaona yale Mungu ambaye hapendi.
If we read Proverbs 6, 16,
Through 19,
Through 19, we're going to see what the Lord does not like.
yale Mungu hapendi. Amen.
Amen. So let's read Proverbs 6:16 to 19 says, there are six things that the Lord hates, seven that are an abomination to him. 17. Pride eyes, lying tongue, and the hands that shed innocent blood. 18. Hearts that think or devise a wicked plan, feet that runs rapidly to evil. 19. A false witness who declares lie, and one who spread conflict among brothers. Amen.
Wa Kirundi.
Mu Kirundi haravuga ngo Imigani 6:16 ngo hariho ibintu bitandatu Uhoraho yanka, mbere n'indwi bimusesema: amaso y'ubwibone n'ururimi rw'ibinyoma n'amaboko avisha amaraso y'aberanda n'umutima ugera imigambi mibi n'ibirenge byihutira kwirukira ikibi n'icabona c'ibinyoma kivuga iby'ubuhumyi n'uvyura imitongano mu bavukana. Amen.
Amen. Yaani ule utu wa kiburi unapaswa ufanye nini? Ufe. Ule utu wa kutakia wenzako mabaya, ufe. Ule lulimi ambalo unaongea unatamani kuleta fitina katikati ya wandugu, ufe. Si ndio inatuambia?
Isn't that what the word tells us?
Si ndio neno inatuambia?
Isn't that what the word tells us?
Yaani vitu saba ambavyo viko chukizo kwa Mungu:
Seven things that is abomination in the eyes of the Lord.
kiburi,
Pride,
ulimi wa uongo,
a tongue that lies,
mikono imwagayo damu isiyo na hatia,
hands that shed innocent blood,
moyo uwazayo mabaya,
hearts that thinks wicked plans,
miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu,
feet that run rapidly for evil,
shahidi wa uongo asemaye uongo, naye
for sweetness, someone who declare lie or tell lie,
apandayo mbegu za fitina kati ndugu yake.
and someone who spread conflict among the brothers.
Hayo yote yanapaswa kufanya nini?
All of those needs to do well?
Kufanya nini?
To die.
Amen. Sasa mimi kama nimebatizwa,
So if I've been baptized,
ninakubali kuwa kila siku nikitembea,
so I agree every time when I walk,
Baba Mungu, mimi nimezaliwa tena ndani yako.
my Father, Lord, I have reborn in you again.
Sasa leo kiburi kimepanda, ninatamani ukiue.
So today pride has come up. I need you to kill it.
Leo nilikuwa naongea na mwenzangu,
I was talking to my brother or sister.
nilitaka kumsema mwenzangu vibaya.
I want to speak wrong about him or her.
Hayo maneno Roho wa Bwana nisaidie yafe.
Holy Spirit, please kill those thoughts in my mind.
Sio kusubiri Jumapili
It's not that you wait until Sunday and come here in front.
kufika hapa mbele, tumefanya maovu wiki yote iliyopita.
We have sinned the whole week.
E Mungu nisaidie.
Lord, help me.
E Mungu nisamehe.
Lord, forgive me.
Hapana, kila siku unakamata jukumu.
No, every day you should take a time
Unasema hizi roho mbaya, hii roho mbaya
that this bad spirit, they need to die.
natamani zife. Amen.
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 Sasa na Mungu akaendelea kunionyesha
And the Lord continued to show me.
katika Mathayo sura 7 mstari wa 5.
Matthew 7:5.
Mungu akanionyesha,
And the Lord showed me.
kwanza usiseme wengine,
Don't talk about other people.
usiangalie wengine wanaofanya vile ambavyo mimi sipendi.
Don't see other people who do things that I don't like.
Kwanza jiangalie wewe mwenyewe.
Look, check yourself. Have a self-check.
Mstari wa 5 unatuambia hivi: mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitokea kile kibanzi katika jicho la ndugu yako.
Verse 5 said, it says, you hypocrite, first take the log out of your own eyes, and then you will see clear to take the dart out of your brother's eyes. Amen.
Sasa hapa Kirundi samani.
Aravuga ngo wandyarya we, banza witosore inkingi iri mu jisho ryawe, uheze ubone neza gutosora akabango kari mu jisho rya mugenzi wawe. Amen.
Amen.
Napenda Kirundi sana, ni lugha mama. Indyarya.
I love Kirundi. It's the mother language. Hypocrite.
Indyarya.
Hypocrite.
Indyarya zirakurya. The hypocrite will eat you, amen.
Hypocrites will eat you.
Indyarya. Oh.
Hypocrite.
Zamani ninapenda Kirundi.
I love Kirundi, sorry.
Yaani mimi jukumu langu kama kiongozi
So, as a leader,
inabidi kwanza nijiangalie mwenyewe
it's a must that I look at myself first.
kabla kuongea yale madogo ya mwenzangu,
Before I speak the small thing about my friend or my brother,
kabla niseme yale ambao wanafanya,
before I say the thing they do,
inabidi niangalie kwanza yale makubwa ndani yangu.
I must see the big things that's in me first.
Kama vile nilivyosema, nikamate jukumu
So for me, I must carry the body
ya kuona yale yaliyo ndani yangu, niseme yafanye nini?
and check the thing that's in me and say, well, let those things die.
Yafe. Amen. Amen. Ninashukuru sana wanaonifuatilia.
Amen.
Mungu awabariki.
I thank God for those who follow. May the Lord bless you.
Tumpepee Bwana.
Let's raise for the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Tunaendelea.
And we'll continue.
Sasa kwangu mimi nitajisema mwenyewe.
So for me, I must say for myself,
Watu wamenisema eti majibu yangu ni makali.
people said my answers are tough.
Ni makali na yanaumiza moyo.
It's tough and they upset their heart.
Na hata hivyo
And even though
wametuma mtu
they have sent a person to tell me,
aniambie. Yaani ina maana waliogopa kunifikia wao.
so they were afraid to come to me on their own.
Lakini kama kiongozi ninaomba msamaha.
But as a leader, I ask forgiveness.
Waliosema kama mimi majibu yangu ni makali,
Those who said that my answers are tough, forgive me.
mnisamehe. Nimekubali utu wangu ukufe.
I have agreed for my past to die, of my flesh to die.
My flesh. Ule utu wangu wa kuwajibu vibaya
And my flesh that used to respond bad to you,
ama kukupatia majibu ambayo yatakuumiza roho
or give you the answers that are going to pain you in your heart,
ama majibu ambayo yatakupandisha pressure,
or answers that are going to raise your pressure.
nimekubali huo utu wangu ufe.
I have agreed that flesh of me to die.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Na kwa hiyo wale ambao waliokuwa wametuma mtu kabisa,
So therefore, those that sent a person, they truly sent a person.
ina maana walikuwa wananiongea.
So that means they were talking about me.
Shida sio kuniongea, ni sawa tu.
The problem is not to talk about me, because as a leader,
Maana kama kiongozi nimekubali kama watu wakata kusema tu,
I have agreed for people to speak about me.
na mabaya na mazuri.
The good things or the bad things.
Kibaya ni kwamba watasema mabaya zaidi kuliko mazuri.
The only issue is they're going to speak the bad things instead of the good, more than the good thing.
Lakini na hata hivyo unajikubali,
But even though I'll just agree to it.
unakaza mwendo kwa sababu uliteuliwa, sio wewe ulijichagua.
You continue the journey because you have been chosen. You did not choose yourself.
Amen.
Amen.
Sasa kama kiongozi tena,
So as a leader again,
Mungu anaendelea kunionyesha
the Lord continued to show me
kuchochea karama ambazo Mungu alizopatia watu wake,
to fight or to work for the gift that God has given to his people, or to encourage
to encourage vile vipaji ambavyo viko vya watu.
the gift that the Lord has given to keep people.
Tukisoma Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa 4 hadi 7
If we read 1 Corinthians 12, 4 to 7,
tutasoma.
we're going to read. Now there are variety of gifts, but the variety of gift, but the Spirit, the same Spirit. And there are variety of ministry, and the same Lord. And there are variety of efforts, but the same God who works all.